Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada yangu, acha kulia, kwani unapolia hakuna unachomwongezea zaidi ya machungu. Hebu kajaribu kaza moyo, umwombee dua mpendwa wako. Sawa dadangu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, sijasimama hapa kupumzika, kula upepo, ila nimesimama hapa kukuhusia wewe pamoja na kuihusia nafsi yangu mimi katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunayoyaona hapa, hii misingi iliyojengwa sio kama ni viti vya kukalia wageni hapa, sio kama ni sehemu ya kulia chakula hapa, ila ni sehemu ya binadamu waliokuwa kama wewe, lakini leo hatunao tena duniani. Pengine walikuwa na malengo zaidi yako wewe, lakini leo hatunao tena duniani. Pengine walikuwa na pesa zaidi yako wewe mwanadamu, lakini sasa hivi wako chini ya mchanga. Pengine walitembelea gari, ndege, walimiliki vitu vingi vyenye thamani, lakini sasa hatunao tena. Huu wote ni ukumbusho mwanadamu kwamba hii dunia tunapita, sio ya kung'ang'ania. Kilichobaki sasa sisi ni kumcha Allah, ni kufanya matendo mema yanayompendeza Mola. Tuachane na aliyoyakataza, tushikamane na aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala. Mimi yangu ni hayo, sina mengi, ila nazidi kukuhusia wewe unaoniangalia, unaonisikiliza sasa hivi kwamba kama una ovu unafanya, jaribu makaburi haya yawe ni mawaidha kwako, ya kuwaidhi katika akili yako na moyo wako. Ujaribu kuachana na vitendo viovu, uende kwenye vitendo ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviamrisha. Na kingine kuhusu hili, sio kwamba unajiona wewe una mali, una magari, majumba, mke mzuri, watoto, ukajiona utakaa duniani milele na milele. La, ni kitu ambacho hakipo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Mwanadamu, tusijisahau kwa pesa, mali na tulivyokuwa navyo, tusijisahau kwa mke na watoto. Tunachotakiwa sisi ni kuandaa kesho yetu tukifika hapa akhera. Tunachotakiwa sisi binadamu ni kuandaa tutajibu nini tukifika hapa kabulini. Tunachotakiwa sasa ni kuandaa kabuli letu. Kabuli ni viwanja miongoni mwa viwanja vya motoni utakapofanya mabaya duniani, na kabuli ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi pindi utakapofanya mema yanayompendeza Allah tabaraka wa taala. Na kuhusia ndugu yangu pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah, tufanye mema. Mimi yangu ni hayo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.